Kusaidiana kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni furaha sana kwa kuwa kulala kuamka si kawaida, kulala kuamka si kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, bali neema toka Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nasema tena asante kwa Mungu kunipa neema kama hii kusimama mbele ya watakatifu wa gawanya neno la Mungu.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Basi na bila kukawia, tutafungua Biblia zetu kwanza. Takaribisha Babu Idi kwanza pale atusomee kwanza Waebrania, ili ingali neno la kufungula kwanza tu hili ya kuandaa watu namna gani watapokea neno la Mungu. Waebrania sura 3 mstari wa 7. Waebrania sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 aya yake tu. 8 aya yake. Waebrania sura 3. Waebrania 3:7.
Tutasoma Waebrania 3:7.
Mpaka 8 aya yake, 8 aya yake.
Acha tuheshimu neno la Mungu kwa kusimama. Tutasoma kitabu cha waraka wa Waebrania 3 na mstari wa tutaanza mstari wa 7 hadi 8. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake. 8. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirikisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Amen.
Amen. Rudia tena.
Nasema hivi, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa kwake jangwa. Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Tunashukuru Mungu tupa nafasi kama hii. Ninaamini kwamba tunakuwa na ujumbe mzuri kwako na kwangu. Na neno la Mungu linatuambia kwamba utakaposikia neno la Mungu leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Kwa hiyo leo asubuhi leo Mungu anakuwa na shabaha na wewe na mimi kupitia roho wako.
Amen.
Kwa hiyo utakaposikia roho wa Mungu, yani utakaposikia neno la Mungu tu kupitia roho wa Mungu hapa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hiyo ni ujumbe kwako na kwangu kabisa. Naamini kupitia ujumbe utabarikiwa sana. Naamini kupitia ujumbe Mungu atafanya kazi katika maisha yetu.
Amen.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Na bila ukawia sana tutasoma neno letu la leo. Tutafungua katika Injili ya Luka Mtakatifu sura 23. Neno letu la leo sasa ile yani ile ilikuwa ya changamoto tu. Injili yetu ya neno letu ya leo sasa tunakuta katika Injili ya Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 39 mpaka 43. Injili ya Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 39 mpaka 43. Mtumishi wa Mungu atasimama pale atusomee.
30 na
Injili ya Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 39 mpaka 43.
Tutaanza na Luka 23, tunaanzia.
23 39 mpaka 43.
Tutasoma Luka Mtakatifu 23, tunaanzia ku
39 mpaka 43.
39 mpaka 43.
Kwa sauti.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akasema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu Sisi kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amena, nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Amen.
Amena.
Rudilia tena, rudilia tena mtumishi wa Mungu.
Yote tena anasema hivi, na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akasema, je, wewe si Kristo?
Rudilia tena Bwana.
Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamwambia, lakini akisema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tunayostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amena, nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen.
Ya. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Hii ni injili ya Yesu Kristo hii. Hapa Biblia inatuambia wazi ni wakati wa mateso ya Yesu. Bwana tusaidie sana. Ni wakati Yesu mwana wa Mungu alitungikwa msalabani. Biblia inatuambia kwamba alipotungikwa msalabani alikuwa na wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto. Katika mateso mengi, mmoja sasa akamwambia sasa, wewe si Kristo. Akamwambia, wewe si Kristo, ujiokoe na utuokoe sisi. Bwana turumie sana.
Amen.
Ule wa pili akamtomokea akamwambia, sasa wewe haumuogopi hata mwana wa Mungu? Akamwambia, kama sisi tuko hapa tunakubali, tunastahili kuwa hapa kwa sababu sisi ni wafanya dhambi. Kama tuko hapa, yani tunastahili kuwa hapa, lakini huyu hapashi kuwa hapa. Mara moja akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, usinisahau katika ufalme wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamwambia, amen, anakuambia leo utakuwa pamoja nami paradiso.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, ni neno kwako na kwangu. Hapa tunaona mateso ya Yesu. Tunaona namna gani Yesu alitupenda, mwana wa Mungu ambaye mbinguni alikuwa exposed kuna mchana, lakini kwa ajili yako na kwa ajili yangu akakubali kuvaa mwili wa mwanadamu ili aje kuokoa mimi na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili yote yani yote inaonyesha upendo wa Mungu. Biblia inatuambia jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata tu mwana pekee kila mwamini asipotee bali awe nini? Awe na uzima wa milele. Kwa kweli Mungu alitupenda sana. Ni upendo wa Mungu hiyo. Aliona haitoshi kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na wewe unanifuata hapa, akaona ni vizuri aache mbingu, akazaliwa duniani kama mwanadamu, akateswa, akasulubiwa ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Bwana msaidie sana.
Amen.
Paka Biblia inatuambia kwamba alikufa kifo cha aibu. Kwa kweli ile kifo alikufa, yeye kama vile mwana wa Mungu, yeye kama vile Mungu mzima, angepasha kufa kifo cha vile. Bwana turumie sana. Ile kufa vile kwa sasa wale wanyang'anyi wa bandi. Na hapo tunasoma sasa, Biblia inatuambia wazi alipotungikwa msalabani, alitungikwa na wanyang'anyi wawili, yani wabandi wawili. Yeye mwana wa Mungu mzima ambaye hakufanya lolote, akatungikwa kama vile mnyang'anyi naye. Alikuwa na wabandi wawili. Mkono wa kushoto kulikuwa mmoja, mwingine wa kuume kulikuwa mmoja. Katika mateso mengi, ule mmoja akaanza mzi yake sasa. Akamwambia, wewe si mwana wa Mungu na wewe utuokoe na ujiokoe mwenyewe. Kajua alijua kama ni mwana wa Mungu, hangepasha kuwa pale. Akamwambia, jiokoe na ujiokoe na utuokoe sisi na vile vile. Ule mwingine akasema hapana. Ule mwingine akamtombokea sasa, lakini wewe haogopi hata mwana wa Mungu. Akamwambia, kama sisi tuko hapa, kama sisi tunasulubiwa kwa sababu tunastahili. Sisi ni wafanya dhambi, sisi ni watu wabaya, ndio maana tuko hapa. Lakini huyu hakuna chochote alifanya.
Huyu ni mwana wa Mungu huyu. Mara moja akamgeukia Yesu akamwambia, "Ee Bwana, unikumbuke katika ufalme wako." Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akamwambia, amini nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Somo letu la leo ni nini? Angalia picha ya huyu mnyang'anyi pale msalabani. Biblia inatuambia kama ni mnyang'anyi. Biblia inatuambia kama ni Mkristo hapana. Biblia inatuambia kama alitungwa na nani? Wanyang'anyi wawili. Lakini angalia kwa dakika ya mwisho vile huyu mnyang'anyi alipata neema ya pekee. Bwana msaidie sana.
Amen.
Pale pale msalabani. Yaani huyu mnyang'anyi, wale wanyang'anyi wawili, huyu wa kwanza alipomdhihaki Yesu, huyu wa pili mara moja akamwambia aogope hata Mungu. Bwana msaidie sana. Akamwambia kama tuko hapa, kama tunatungikwa ni kwa sababu tunastahili. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani huyu wa pili alipata neema ya pekee. Pale pale msalabani alijitambua. Bwana msaidie sana.
Amen.
Pale pale msalabani alijitambua kama yeye ni mwenye dhambi. Akasema kama tuko hapa tunastahili, tuko tufanya kosa nyuma tunapaswa kuwa hapa. Yaani alijitambua kama nani ni mwenye dhambi. Bwana msaidie sana. Somo letu la leo ni habari ya kujitambua. Bwana msaidie sana.
Amen.
Tutazungumza habari ya kujitambua. Angalia picha wale wanyang'anyi wawili pale msalabani. Huyu mnyang'anyi alipata neema ya pekee alipojitambua tu. Bwana msaidie sana. Ni neema ya ajabu. Biblia inatuambia kama alikuwa mnyang'anyi, hakuwa mkanisa pana. Alikuwa mnyang'anyi, yani alikuwa bandi, alikuwa mfanya madhambi. Lakini pale msalabani tu alipopata neema ya pekee, alipojitambua tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia, alipojitambua kama yeye ni mwenye dhambi, akamwambia Yesu, unikumbuke. Bwana msaidie sana. Na Yesu kumpeleka mbali hapana, akamwambia amini nakwambia leo hii utakuwa mimi ni paradiso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunazungumza habari ya kujitambua. Bwana msaidie sana.
Amen.
Watu wa Mungu, kujitambua ni neno la muhimu sana kwa mtu wa Mungu. Labda tunaenda kuona kwamba kujitambua ni nini, watu wa Mungu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani kujitambua ni mtu kukubali makosa yake. Bwana msaidie sana. Angalia mnyang'anyi pale msalabani. Juu ya kujitambua tu akapata ufalme wa mbinguni. Yaani alitambua kama yeye ni mwenye dhambi. Unaona? Yaani kujitambua ni mtu kukubali makosa yake. Njoo kujitambua hiyo. Na hiyo nafasi sana kwa mtu wa Mungu. Bwana msaidie sana. Kwa lugha nyingine kujitambua pia ni mtu kukubali udhaifu wake. Bwana msaidie sana. Yaani unakubali makosa yako, unakubali udhaifu wako, na haitoshi tu, kujitambua pia ni mtu kukubali tabia yake mbaya. Bwana msaidie sana. Hiyo si jambo rahisi. Watu wengi wanashindwa kujitambua katika maisha ya leo, hata katika Ukristo. Angalia ile picha mbili wale wanyang'anyi pale wawili. Ule mwali kwa wale wote walikuwa wapandiwa wa malfeteri wa ajabu. Lakini kwa kwanza kujitambua yake. Bwana msaidie sana. Kwa ajili ya kujitambua hakuna neema alipata. Lakini wa pili kwa ajili ya kujitambua akamwambia mwenzake, hapana, kama tuko hapa, tunastahili kuwa hapa. Sisi ni wafanya dhambi, ni watu wabaya, ndio maana tuko hapa. Yaani alijitambua. Angalia ile picha. Ile kujitambua tu akapata neema ya pekee. Bwana msaidie sana. Ndio maana kujitambua, watu wa Mungu, inahitajika sana maisha ya Ukristo. Kujitambua. Sisi watu wa Mungu inabidi tu watu wa kujitambua. Yaani inabidi mtu wa Mungu awe katika maisha yake ya Ukristo akuwe anakubali makosa yake. Ajue kama mimi ni mtu wa Mungu, kama mimi ni Mkristo, ajue kama katika Ukristo wangu nina makosa fulani fulani. Bwana nisaidie sana. Au katika maisha yangu ya Ukristo nina udhaifu fulani wa kiroho. Au katika maisha yangu ya Ukristo nina tabia fulani ambao haimbariki Mungu. Hiyo ndio kujitambua, watu wa Mungu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio kujitambua. Yaani kujitambua, yaani kwa kifupi kujitambua ni mtu kujua, yani kwa lugha nyingine ni mtu kujua kama katika maisha yangu ya Kristo ningali nafungwa na dhambi fulani. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio kujitambua hiyo, watu wa Mungu. Kama tuko hapa, hatuko watakatifu, tungali mdunia, tunavaa mwili wa dhambi. Sharti mtu wa Mungu ajitambue. Na unapojitambua, sharti ujue kwamba katika maisha yangu ya Ukristo au katika safari ya kwenda mbingu, mimi kama vile Mkristo ningali nafungwa na dhambi fulani.
Hiyo ndio kujitambua, watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Hiyo inahitajika sana kwa watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Inahitajika sana kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kujitambua ni neno ya muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo, na inafaa sana katika safari ya kwenda mbingu. Bwana tusaidie sana. Inafaa sana watu wa Mungu, neno kujitambua. Kwa kweli si rahisi, watu wengi wanashindwa kujitambua. Yaani mtu anapojitambua unakuta mtu anafika kwa hatua ya kusema, ijapokuwa ni Mkristo, ijapokuwa anafanya huduma gani kanisani, mtu anapojitambua, yani anapojua udhaifu wake wa kiroho au anapojua hali gani ambao katika Ukristo wake, katika maisha ya kiroho haiendi vizuri sambamba na neno la Mungu, katika kujitambua si ajabu mwenyewe anaweza sema, ewa, mimi naikalaka mwizi. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio kujitambua hiyo. Unaweza sema, ewa, katika maisha ya Ukristo au katika Ukristo wangu mimi nikalaka mwizi. Hiyo ndio kujitambua hiyo. Yaani si lazima kama mtu akwambia hapana. Wewe unapokaa chini unapiga konte maisha yako, unasema kwa kweli katika maisha yangu ya Ukristo mimi ningali mwizi. Bwana turumie sana. Au unasema katika maisha yangu ya Ukristo mimi ni mwongo. Bwana tusaidie sana. Au katika maisha ya Ukristo wangu mimi ni mwizi. Hiyo ndio kujitambua hiyo, watu wa Mungu. Yaani wewe mwenyewe tu unakaa chini, unapiga konti ya maisha yako, unasema ya katika Ukristo wangu au katika maisha ambayo ninaendea, kwa kweli mimi ni mwizi. Bwana turumie sana. Au unasema mimi ni mwongo au mimi ni msharati. Hiyo ndio kujitambua. Yaani kwa lugha nyingine kujitambua ndio kuwa na roho wa Mungu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani kujitambua ndio kuwa na dhamiri safi. Bwana msaidie sana. Kwa vile tunaambia kama wanaongozwa na yani wanaongozwa na roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Yaani mtu wa Mungu, kama uko mtu wa Mungu kabisa, inabidi uwe na ile roho ya kujitambua. Ndio Ukristo. Yaani unapofanya dhambi si lazima tushungue kwambia ulifanya dhambi, hapana. Yaani unapokuwa na roho ya kujitambua, unapofanya dhambi mwenyewe, yani kabla mwingine akwambia kama ulifanya dhambi, roho yako mwenyewe unasikia dhamiri yako mwenyewe inakuhukumu. Kwambia hii ulifanya ni dhambi. Bwana turumie sana. Hiyo ndio roho ya kujitambua hiyo. Ni kama vile unaona saa pale unatembea inasimama. Yaani unapofanya dhambi unasikia ndani yako kitu fulani haiendeki. Hiyo ndio kujitambua, watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Si lazima mpaka tulifanya kosa, tulifanya dhambi fulani, mpaka ukie kuonya, ukifanya nini ndio ujitambue, hapana. Bwana turumie sana. Ujue kwamba mtu wa Mungu sharti awe na ile roho ya kujitambua. Unapofanya dhambi mwenyewe, hata kabla hajakuonya, hata kabla hajakushauria, dhambi yako mwenyewe inakwambia kwamba hii ni dhambi. Ndio kujitambua hiyo. Lakini ujue ya kwamba unapofika mahali ya kwamba ufanye dhambi usifanye, dhambi yako ikuhukumu. Bwana turumie sana. Ujue kama kiroho tayari wewe umekufa. Bwana tusaidie sana. Hata unafanya huduma gani, hata unaimba unafanya vitu gani, kama dhambi yako haikuhukumu tena, yaani unakuwa mafu mafu. Ufanye dhambi usifanye, kwako wewe ni amen tu, ni haleluya tu. Kiroho tayari umekufa. Bwana turumie sana. Kujitambua, watu wa Mungu. Inahitajika sana kwa watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kujitambua kwa kweli ni neno ngumu na nzito, lakini hiyo ndio msingi wa Kikristo. Bwana tusaidie sana. Iko ngumu na nzito kwa sababu si kila mtu anakaa nyepesi yani kukubali udhaifu wake. Bwana turumie sana. Watu wengi wanashindwa kukubali udhaifu wao. Watu wengi wanakubali yani kukubali udhaifu wake au hali yake mbaya, wanashindwa kujitambua vile. Lakini nakwambia hiyo ndio msingi wa Ukristo. Ni ngumu na nzito, lakini hiyo ndio msingi wa Ukristo. Na katika hiyo hali ya kujitambua, haijali huduma ambayo unakuwa nayo kanisani. Bwana turumie sana. Hiyo kujitambua haiko tu kwa Wakristo tu, sisi wote inabidi tuwe na roho ya kujitambua.
Na katika hiyo hali haijali huduma ambao unakuwa nayo kanisani. Bwana tuhurumie sana. Haijali huduma. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani haijali huduma. Bwana tusaidie sana. Unaweza kuwa uko bishop, unaweza kuwa uko pastor, unaweza kuwa uko mwinjilisti, unaweza kuwa uko apotre, unaweza kuwa uko nabii, unaweza kuwa mwimbaji. Yaani haijali huduma utakuwa nao kanisani. Sherti uwe mtu wa kujitambua. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, haijali huduma unakuwa nayo, inabidi mtu awe anajua udhaifu ambao anakuwa nao katika hali ya kiroho. Bwana msaidie sana. Kwa sababu ijapokuwa pastor, ijapokuwa uko bishop, ijapokuwa uko nani, kama unajua udhaifu wa kiroho ambao unakuwa nayo, kama unajua tabia ambayo unakuwa nayo, utakuwa mwepesi wa kumwambia Mungu akusamehe. Bwana msaidie sana.
Amen.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Kitu nishangazaga tu, angalia picha ile mnyang'anyi pale msalabani. Bwana msaidie sana. Tuangalie kule picha ile msalabani pale. Biblia inatuambia wazi kwamba alikuwa mnyang'anyi. Hakuwa kanisani, hapana. Alikuwa mnyang'anyi, alikuwa bandi. Alikuwa malfaiteur, alifanya vitu vya ajabu. Lakini kwa ajili ya kujitambua tu, dakika ya mwisho akapata ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kujitambua tu, watu wa Mungu. Jiulize. Biblia inasema kama alikuwa kanisani, hapana. Biblia inatuambia kama alikuwa mnyang'anyi. Na katika kuwa mnyang'anyi, dakika ya mwisho pale msalabani tu akapata neema ya pekee. Ile kujitambua tu akaingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wa Mungu kujitambua, na nawaambia ndio msingi wa Ukristo, watu wa Mungu.
Amen.
Inabidi watu wa kujitambua. Haijali huduma ambayo unakuwa nayo. Haijali huduma. Haijali huduma ambayo unakuwa nayo. Yaani haijali huduma ambayo unakuwa nayo. Haijali huduma ambayo unakuwa nayo, watu wa Mungu. Haijali huduma, haijali huduma. Haijali huduma. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haijali huduma. Uwe bishop, uwe nani, sharti uwe mtu wa kujitambua. Uwe mtu wa kujua udhaifu wako. Na ukijua jinsi ulivyo, ukijua udhaifu wako, ndio utapata neema ya kumwambia Mungu nisamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
La kama sivyo hata mbinguni utaingia. Kwa sababu wataingia mbinguni ni watakatifu. Na njia ya utakatifu ni utakaso. Mpaka mimi Mungu nisamehe ndio utatakasiwa. Sasa kama ujitambua ni mwenye dhambi, utaambia Mungu akusamehe je? Bwana tuhurumie sana. Ndio maana hii kujitambua, haijali huduma mtu anakuwa nayo. Ijapokuwa uko bishop uko nani, inabidi uwe mtu wa kujitambua. Inabidi mara kwa mara uwe unapiga koti katika maisha yako. Inabidi mara kwa mara uwe unatambua udhaifu wako. Bwana msaidie sana. Ndio maana kujitambua ni lazima sana, watu wa Mungu.
Amen.
Wewe ndugu mbona nisikie hapa? Kujitambua ni ya lazima sana katika maisha ya Ukristo, katika safari ya kwenda mbingu. Angalia tu picha yule mnyang'anyi pale msalabani. Hakuingia kanisani, hapana. Hakukuwa pastor, hakukuwa mhubiri, hakukuwa Mkristo. Wanatuambia tu yeye alipata neema ya pekee pale msalabani, dakika ya mwisho tu alipojitambua tu na kaingia paradiso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi na wewe ambao tunafanya huduma mbalimbali kanisani, miaka na miaka tunakaa kanisani, tusipojitambua tutakosa mbingu. Bwana tuhurumie sana. Haijali huduma mbona kuwa nayo, ijapo unaweza kuwa uko bishop, uko nani, kama ujitambue hakuna mbingu utaingia.
Amen.
Hakuna mbingu utaingia, mtu wa Mungu. Hakuna mbingu utaingia, sababu mbingu ni watakatifu. Na kwa kusema usamehewe mpaka ujitambue kama ni mwenye dhambi. Ndio tambia Mungu nisamehe. Kama ujitambue hautaomba msamaha. Na ndio maana kujitambua ni watu wa Mungu inakuwa neno ya muhimu sana, inakuwa msingi ya Ukristo. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, kutojitambua ndio inaleta shida kanisani. Bwana tusaidie sana. Kutojitambua inaleta shida kanisani. Kwa njia gani? Tunahubiriwa kila siku, tunapata maujumbe ya kila siku. Kwa sababu ya kutojitambua tunajifanya watakatifu na dhambi hatuachi. Bwana tuhurumie sana. Kwa ajili ya kutojitambua tunajifanya watakatifu na dhambi hatuachi. Tunapata maujumbe ya kila siku, tengeneza maisha, tengeneza maisha, tengeneza maisha. Kwa ajili ya kutojitambua unajifanya mtakatifu na dhambi hauachi. Sasa kwa ajili ya kutojitambua utashindwa kutengeneza maisha yako. Bwana tuhurumie sana. Na hiyo inakuwa shida, watu wa Mungu. Hiyo inakuta shida kanisani kwa siku ya leo. Kama leo kanisani uko shida kwa sababu watu hawajitambue.
Wanaturumia sana. Kama shida kanisani kwa siku ya leo, kwa sababu wote wajitambue. Lakini tukijitambua kanisani, shida ingekuwa. Hata magombano ingekuwa. Hata kugombana ingekuwa. Kwa sababu kila mtu alikuwa anajitambua tu, anakosea mwenzake anaambia Mungu nisamehe na nirudishie pale. Lakini unakuta wengine kwa sababu kutojitambua, atafanya kosa, atafanya dhambi. Yaani dhambi yake ilishakufa zamani. Roho tena wa Mungu hayuko ndani yake, atakosa lakini hana shida kujitambua. Mpaka ukikumonya kwambie ndugu, ulifanya dhambi, omba msamaha. Bwana turumie sana. Hiyo inakuwa shida watu wa Mungu. Unafika kwa hatua nzito. Yaani unafanya dhambi na unashindwa kutambua kama ni kosa ulifanya. Unakosea mwenzako na mtukana vitu gani, lakini dhamiri yako ni amina tu. Hiyo inakuwa ni nzito. Mpaka ukikuonya sema mpendwa, ulikosea mtu fulani, enda kuomba msamaha. Yaani kwa kusema uombe msamaha mpaka yaani mpaka ukikuona. Yaani wewe peke dhamiri yako ikwambie kitu. Wewe peke ujitambue. Na hiyo hali inakuwa shida watu wa Mungu. Na ndio shida kanisani kwa siku ya leo. Watu kutojitambua kanisani leo kunakuwa mafarakano, vita kila aina. Huyu anakosea mwenzake, huyu anatukana mwenzake kwa ajili ya kutojitambua tunashindwa kuombana msamaha. Bwana turumie sana. Na hiyo inakuwa shida kubwa kanisani watu wa Mungu. Kutokujitambua inaleta shida ajabu kanisani. Tunapata maujumbe ya kila aina, mahubiri ya kila aina. Tutengeneze maisha. Watu wanashindwa kutengeneza maisha juu ya nini? Kutojitambua. Bwana turumie sana.
Amen.
Tunajifanya takatifu na dhambi hatuachi. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kujitambua ni kitu ya lazima sana watu wa Mungu. Angalia tu picha ile msalabani. Ule mnyang'anyi pale msalabani. Angalia tu hiyo picha. Haikwambii kitu ile picha. Biblia inatuambia alikuwa mnyang'anyi, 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 mnyang'anyi. Pale msalabani tu alipojitambua tu. Na katika ufalme wa mbinguni. Bwana tusaidie sana. Sasa mimi na tutakuwa wapi? Kama tujitambue tutakuwa wapi? Ijapokuwa tunakaa masiku mengi kanisani, tuna huduma mbalimbali, kama tutambue tutakosa mbingu watu wa Mungu. Kutojitambua itatukosesha mbingu. Kwa sababu kwenda mbingu haijali tu mambo unakuwa nayo. Wataingia mbingu ni watakatifu tu. Wanaturumia sana. Labda niambia mtumishi asome pale Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wa 8. Inatuambia nini? Twende pole pole pale.
Mtakatifu Mathayo Mtakatifu 5 na mstari wa Tusome Mathayo Mtakatifu 5 na mstari wa 18 na mstari wa 8 nasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
8. Inatuambia nini? Mstari wa 8 tunatuambia nini?
Amen.
Amen. Munifuate tena. Bwana asifiwe, Mungu nifuate.
Amen.
Inasema heri wa pastor watamuona Mungu.
Hapana.
Inasema nini?
Heri wenye moyo safi.
Heri wa bishop watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi.
Heri wa nabii watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi.
Bwana msaidie sana. Biblia iko wazi jameni. Kwenda mbingu haijali huduma. Huduma anakuwa nayo haitakuingiza mbinguni hapana. Bwana msaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Huduma anakuwa nayo haitakuingiza mbinguni. Jamani, inabidi watu wa Mungu tu watu wa kujitambua. Hii kujitambua haijali huduma ambayo unakuwa nayo. Ndio maana nakwambia kama uwe bishop uwe nani, inabidi uwe na ile roho ya kujitambua. Kwa sababu watakatifu wataingia mbinguni. Wenye kuwa na moyo ndio wataingia mbinguni.
Amen.
Mtu anapojitambua ndio ataambia Mungu unisamehe. Kwa kwamba Mungu msamaha. Pako juu kama kwenye dhambi ndio anaambia Mungu unisamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unashindwa kujitambua, hautaambia Mungu nisamehe. Lakini inakuwa shida kwa siku ya leo. Watu kutojitambua wanashindwa kuombana msamaha. Bwana turumie sana.
Amen.
Watu wanafarakana kwa ajili ya kutojitambua. Hana shida kuomba msamaha. Unakuta ndani yake dhamiri ishakufa zamani. Ile roho kutojitambua kuna ndani yake. Yaani kwa sababu ndio kufa kwake yote inakuwa ni kawaida tu. Na hiyo hali ukiweka kiroho tayari umekufa. Bwana msaidie sana.
Amen.
Tayari kiroho wewe umekufa, umekufa kabisa, umekufa. Ndio maana ujumbe ni kwako na kwamba siku ya leo. Ambia Mungu, mimi na wewe, Mungu unipatie moyo wa kujitambua.
Amen.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Tuambie Mungu atupatie moyo wa kujitambua. Hiyo ndio msingi wa Ukristo. Bwana msaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Mimi kila mara ninapotafakari hiyo picha ya wale wanyang'anyi pale msalabani, nasikia boga sana. Sema angalia mnyang'anyi, mnyang'anyi tu wanamwambia bila tuambia kama hakuwa kanisani. Alikuwa mnyang'anyi tu. Yaani bandi, malfeteri mwa ajabu. Pale msalabani tu alipojitambua tu akaingia mbinguni. Bwana msaidie sana. Alipojitambua tu kama akasema kama tuko hapa tunastahili. Kama tuko hapa tu, yani tuko hapa kwa sababu makosa yetu na tuko hapa. Yaani alijitambua kama yeye ni mwenye dhambi. Na akageukia Yesu pale pale. Sio kumwambia amina na kumwambia leo utaona paradiso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana watu wa Mungu kujitambua ni neno ya muhimu sana watu wa Mungu. Tuambie Mungu atupe roho ya kujitambua. Ndio Ukristo. Kama ujitambue hata mbingu utaingia.
Bwana aturumie sana. Sitakuficha mtu wa Mungu. Kama ujitambuake hata mbingu hautaingia. Inabidi mtu wa Mungu awe na muda wa kukaa, au na muda wa kuwa anajua udhaifu wake, au na muda wa kuwa anajua makosa yake, au na muda wa kuwa anajua hali yake mbaya. Sasa sema ijapokuwa mimi ni pastor, ijapokuwa mimi ni nini, lakini kabisa katika maisha ya Ukristo kuna sehemu fulani mpaka hivi haviendeki. Au kuna sehemu fulani ewa mimi ningali nasema bongo sana. Au mimi ningali mwizi, au mimi ningali mnyang'anyi. Wewe mwenyewe unafaa unajitambua. Hapana kama ukikwambia tengeneza maisha, hapana. Kwa sababu neema ina mwisho. Bwana samehe sana. Au unapata neema kila siku wanakuambia tengeneza, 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 hapana. Ndio maana balituachia Roho Mtakatifu. Anakuwa mwalimu pale kwa kutusaidia, kwa kutuongoza. Bwana tusaidie sana. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Iko pale kwa ajili ya kukusaidia. Unapofanya dhambi anakuambia ndugu yangu, hii ni dhambi, hii ni kosa. Yaani hiyo dhamiri ndani yako sherti ikoseshe amani. Kwambia kama hii hali unaishi jamani, hii kitu nafanya si kweli. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa ujue kwamba unapofika mahali ya kwamba dhamiri yako imekufa, wewe kiroho wewe unakuwa maiti tu. Hata ufanye huduma gani, unaweza kuwa mchungaji na uhubiri kila siku, lakini kama dhamiri unapofanya dhambi, dhamiri yako haikugonge, haikwambie kitu, inakuwa shida. Basi sana watu wa Mungu. Ndio maana ningependa asubuhi ya leo watu wa Mungu, mimi na wewe na wewe mbona nisikia, tumulilie Mungu watu wa Mungu. Tuambie Mungu tupe ile roho ya kujitambua. Huyo roho Mungu alituachia. Au yani atupatie ile dhamiri safi ya kuwa najua mara kwa mara kama hii hali yangu haibariki, hii hali yangu haimpendeze Mungu. Yesu akikuja leo nitakuwa mgeni wa nani? Hiyo ndio kujitambua hiyo. Angalia mnyang'anyi msalabani. Neema pekee tu. Hakuambiliwa na mtu. Hakuhubiriwa. Hakuhubiriwa yule mnyang'anyi. Hakufundishwa na mtu. Lakini sisi tunapata neema, tunahubiriwa kila siku. Lakini hatubadiliki. Maujumbe ya kila aina wanatuambia, lakini hatubadiliki. Tunapenda nini watu wa Mungu? Tunapenda tu ni mbingu ya nani? Wanaturumia sana. Maana tuambie itakuwa ole wakawa watatangulia mbinguni. Angalau mnyang'anyi hakuingia kanisani. Lakini yuko mbinguni leo. Sasa mimi na wewe tunaingia kanisani kila siku. Kama hatupendi kama tule moyo kujitambua, tutaingia mbingu ya nani?